Salimu katika jina la Yesu Kristu. Bwana awabariki popote mlipo. Ni mimi tena kwa majina naita Grace, ninakuja kwa neno letu la mchana wa leo. Acha Bwana awabariki popote mlipo. Tutaweza gawia, tutaenda mara moja kwa maombi. Tunakushukuru Mwenyezi kwa kazi uliyofanya kwa mchana wa leo tangu asubuhi mpaka saa hii mchana. Tunasema jina lako libarikiwe. Nakushukuru kwa uzima na afya, nakushukuru kwa yote ambayo inaendelea kufanya usiku na mchana, kwani uko Mungu mzuri usiyeshindwa, Mungu wa majeshi, Mungu wa majira, Mungu wenye kusikia na kujibu. Acha yote ambayo utakayosema na wana wako, acha sote tubarikiwe, tujue ya kama uko Mungu asiyeshindwa, uko Mungu ambaye unatutetea usiku na mchana, na maneno yako ni matamu zaidi. Acha tubarikiwe sote, ni katika uwezo wa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amina. Mara moja hatuwezi gawia, tutaenda ndani ya kitabu ya Yeremia 1:19, lakini taanja tasoma mstari wake wa 17, 18, 19, tarukaruka. 17 inasema titre yake inasema Yeremia anaitwa kuwa nabii. 17 inasema 1:17 inasema, nawe funga viuno vyako uondoke, uwaambie maneno yote niliyokuagiza, usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao. Hapa Yesu yuko naambia Yeremia, akaambia Yeremia maneno yote ilikuwa napita ku nchi ya kaskazini wakati Yeremia alipokuwa pale, ma watu hawakuwa najua Mungu. Akasema kila kitu kwa Yeremia na sauti ikakuya mara ya pili kwa Yeremia. Sasa hapa 17 Biblia anasema Yesu akaambia Yeremia funga, akasema nawe funga viuno vyako uondoke, waambie maneno yote niliyokuagiza, usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao. So hapa tutaenda kwa mstari wa 18. Mstari 18 anasema maana tazama, nimekufanya leo kuwa muji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakubwa wake, juu ya makuhani yake na juu ya watu wa nchi hii. 19 inasema, ndio yenye mimi napenda sana. Mstari wake wa Yeremia 1 mstari wake wa 19 unasema nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi ni pamoja nawe, anasema Bwana, ili nikuokoe. Aha. Kaka, dada, mama, baba, wote wale wanayonifata katika kila kitu unakuwa unapitia, ujue ya kama Mungu yuko pamoja nao. Na kuitwa kwa Yeremia, Biblia inasema Yeremia kabla hajazaliwa katika tumbo ya mama yake, Mungu alimjua. Na akasema, Yeremia, ninakujua kabla hujazaliwa. Kisha kuzaliwa sasa, maandiko yakatimia, maagizo na yoyote ile ambayo Mungu Alipanga juu ya Yeremia yakatimilika. Sasa Mungu alipoongea na Yeremia kwa haya yote, ukisoma Yeremia 1 uanje 1 mpaka kwenda 19 utaona yote ambayo Mungu alikuwa anaongea na Yeremia. But sasa Mungu akasema, Yeremia, ondoka, ondoka uende, uende, lakini watapigana na wewe hawatakushinda, kwa sababu mie Mungu wako niko pamoja na wewe juu ya kukutetea, usiogope. Sasa chenye kinanifurahisha, yoyote ile tunapokuwa tunapitia, tusiogope, kwa sababu Mungu mwenyewe ni kwa upande wetu juu ya kututetea. Usiache mwanadamu akutetee, juu mwanadamu akikutetea atakutetea kwa sababu ya kitu fulani, ama kwa sababu ya kitu uliyomfanyizia, ama kwa sababu mpaka kukue kitu ambayo unafanya, kwa sababu kile chenye mtu anafanya anakifanya ana kitu ambaye kinamuhusu aifanye, lakini kwa Mungu hakuna. Ikiwa nakuchagua na nakuchagua, hakuna interea yoyote. Lakini anafurahi ile ambayo Mungu alikuwa anaongea na Yeremia, anasema watafanya vita na wewe, lakini hawatashinda, hawatakushinda, watashindwa kwa sababu mi mwenyewe Mungu niko pamoja na wewe. Sasa vita yote tunapitia, tunafanya vita nami na ndugu na kaka, itapita kwa sababu mwenye kutushindia ni ile Bwana Mungu wa majeshi ambayo tunaamini usiku na mchana. Sasa haina maana ya kufanya vita na mimi ama ufanye vita na mwenzio, haina maana. Lakini cha muhimu ni kujitahidi kufata Yesu na kuendelea mbele na kuzidi kuombeana katika safari ya kwenda mbinguni. Ni yale ambayo nilitayarisha kwa magharibi ya leo, mchana wa leo, ambayo Mungu alitayarisha ndani yangu, ndani ya kinywa changu, ni yaseme. Tubarikiwe sote kwa pamoja. Kaka, mama, wote wanayonifata, tumfuate Bwana. Ndani ya Yesu kuna furaha, kuna faraja. Kwa Yesu kuna vyote, kila ambacho unahitaji kwa Yesu kiko salama, kustarehe, kila kitu. Ye mtetezi ya wanyonge. Sasa huku nje ndio kuna shida, but nyumbani kwa Baba furaha peke, furaha peke na mafanikio. Muje tutumikie Bwana na tujue namna ya kuendelea. Watapiga vita nasi, lakini hawatashinda, watashindwa kwa sababu Bwana wa majeshi iko pamoja nasi na iko kwa upande wetu, mtetezi anafanya kazi yake. Mungu awabariki popote mlipo. Tutaomba kabla tumalize. Tunakushukuru Ebeneza kwa yote unayofanya mchana wa leo, magharibi ya leo, wakati kama hivi nikubali kuongea mbele ya macho ya watumishi wako na watu wako dunia nzima na wote watakayofuata. Acha tubarikiwe zaidi. Asante kwa baraka zako, asante kwa sauti yako ambayo ilikuwa naongea na Yeremia. Haikuwa Yeremia peke, na unaongea nasi na unaongea na wote wale wanayokupenda, wanayokutafuta. Acha upewe sifa, ubarikiwe Ebeneza. Acha sifa na asante zikurudilie. Acha Mungu wote watakayosikia tubarikiwe sote kwa pamoja, ni kwa ajili ya jina lako. Na kubariki na kuinua na kusifu Mungu ni katika uwezo wa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amina. Bwana wabariki popote mlipo.